Ijumaa ya tarehe 24, Jumamosi ya tarehe 25 na Jumapili ya tarehe 26 mwezi wa pili kuanzia saa 9 alasiri, viwanja vya Mbagala Zakhem. Sheikh Sharifu Majini ana ujumbe wako, anakualika wewe mwana Dar es Salaam kuhudhuria kwenye kongamano la hofu ya Mungu, Al-Khawf min Al-Jalil. Sheikh Sharifu Majini atakutana na wewe kutatua haja, shida, hitajio na kukupa tafsiri sahihi na mantiki ya ndoto unazoziota katika maisha ya kila siku, huku akishusha dua adhim ya juu ya hali ngumu, kukwama kwa biashara zako, misukure, chuma ulete, na dua ya kuombea vijana ili wakae kwenye mstari ulionyoka. Fanya vyote, nenda kote, sema lolote, lakini moja tu uwe nalo, hofu ya Mungu. Ndicho anachokuja kukisisitiza kwenye kongamano. Tujumuike sote. Wabillahi tawfiq.
Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi kwa mara nyingine tena. Salamu alaikum wapendwa watazamaji wa kipindi chetu cha Ndoto Zetu ndani ya Channel 10. Tunaendelea na tafsiri za ndoto ambazo mmetutumia kwa mmoja mmoja au kwa makundi au kwa watu wote katika jamii. Naelewa ufahamu wa wanafunzi katika shule mbalimbali hapa katika jiji letu la Dar es Salaam ambao mmekuwa mkinitumia ndoto zenu ambazo mmekuwa mkiziota na ambao mmekuwa mkiniomba niwafanyie maombi na dua. Tunaendelea na dua kwa sababu ni wajibu wetu kwa kuwafanyia maombi na kuwaombea ili mpate ufahamu wa shule na uelewa katika masomo yenu ambayo mmekuwa mkisoma katika wakati mgumu kabisa katika shule mbalimbali. Tunajua kusoma mnatakiwa msome ili muweze kuja kuvuna matunda ya baadaye. Lakini wale ndugu zetu ambao mmekuwa na ndugu zenu mnawauguza katika hospitali mbalimbali katika jiji letu hili la Dar es Salaam, Mwananyamala, Muhimbili, Ocean Road, Aga Khan na sehemu mbalimbali, tunaendelea kuwaombea wagonjwa wenu wapone kwa haraka ili Mwenyezi Mungu awape shifau. Wagonjwa nao waje waendelee na majukumu yao ya kulitumikia taifa letu hili la Tanzania. Ndugu zangu, tunaendelea na tafsiri zetu za ndoto, na leo tutagusia vipengele takriban vitano vinne. Tutagusia ndoto inayomuhusu msafiri ambayo inazungumzia habari za usafiri. Tutazungumzia ndoto ambayo inahusu pia ufakiri. Tutazungumzia ndoto inayohusu kupata hasara. Tutazungumzia ndoto inayohusu kufedheheka. Tutazungumzia ndoto inayohusiana na mtu aliyeota pete. Tutazungumzia ndoto inayohusu kufungwa jela. Tutazungumzia kuhusu ndoto ya msala, ndoto ya kumuota mchawi, ndoto ya mapambo, ndoto ya kufunga ndoa tutazungumzia. Lakini pia kama muda utaruhusu, tutazungumzia mtetemeko, kuwa mjeuri, kukimbia mauti au kuuawa, kufuatwa na mashaitani, kumuota maiti yuko hai. Hizi zote ni ndoto ambazo nyinyi mmeweza kuniuliza na leo tunawapatia majibu yenu. Tunapozungumzia ndoto ya kwanza kabisa ya ufakiri. Fakiri ni mtu ambaye hana kitu. Sasa wewe ukaota, ni ishara ya ndoto nzuri, dalili ya muotaji kupata mali, lakini mali utakayoipata itakuwa ya halali. Fakiri ni kumuota mtu ambaye maskini kabisa, hana kitu. Ni ishara ya ndoto nzuri ya kumuota mtu ambaye amekosa kabisa. Ishara hii ya ndoto hii kwamba inageuka kwako itakuja kuwa nzuri. Tukizungumzia swala zima la hasara, aliyeota kapata hasara ni ishara ya ndoto mbaya na dalili ya muotaji kufanyiwa mitihani, na mtihani wa kwanza ataupata katika dini, na mtihani wa pili ataupata katika biashara zake, na mtihani wa tatu ataupata katika maisha yake ya ndoa. Mungu akuepushie mbali. Ukiota ndoto hii inahusiana na hasara. Lakini kuna ndoto inahusu kufedheheka. Aliyeota kafedheheka ni ishara ya ndoto mbaya na dalili ya muotaji kukasirika katika mambo ya dini, na ndoto hii itakufedhehesha mpaka katika familia na itakufedhehesha mpaka katika shughuli zako za kijamii. Ukiota pete, mwanaume aliyeota pete ya fedha ni ishara ya ndoto nzuri na dalili ya muotaji kupandishwa daraja. Tunaposema kupandishwa daraja, bi maana kupandishwa cheo. Ukiota ndoto ya fedha, kawaida ya mwanaume unatakiwa uvae pete ya fedha ama pete ya shaba.
Mwanamke anatakiwa avae pete ya hariri ama pete ya dhahabu. Ni vyema kwa mwanamke akatumia hariri ama dhahabu, lakini kwa mwanaume si vyema kuvaa sana dhahabu na hariri. Kwa mwanamke ni vyema. Kwa mwanaume ni vyema kuvaa pete ya shaba ama kuvaa pete ya fedha. Kwa hivyo tumeshaona hapo kwamba pete hiyo, na ikiwa kaivaa kidoleni, basi mambo yake yatakuwa mazuri na pengine atapata mke mwema. Lakini aliyeota kaivua, basi naye pia ataachishwa kazi. Ukiota hiyo pete ya fedha umeivua, utaachishwa kazi au atamwacha mkewe. Ukiota kwamba umeivua pete usiku, unaweza ukaachishwa kazi ama ukamwacha mkeo. Na mwanaume aliyeota kavaa pete ya dhahabu au ya chuma ni ishara ya ndoto mbaya sana, kwa sababu dhahabu si vizuri kwa mwanaume kuivaa, na imehalalishwa kwa mwanamke pia kama akawa anapenda kuvaa sana pete ya dhahabu. Tunaota kwa mtu kufungwa jela. Yoyote aliyeota kwamba kafungwa jela, hapa kuna maanisha mbili, kuna maana mbili. Tafsiri ya kwanza, mfano kama muotaji atakuwa na ishara ya ndoto mbaya kabisa, ila kama katoka jela, hapo kuwa ni rehema za Mwenyezi Mungu, kaokoka. Na huenda ikawa jela ni ishara ya maradhi, yani jela ikawa ni ishara ya maradhi au vituko vya wanawake. Na ikiwa muotaji ni fakiri, ishara ya ndoto mbaya kwake, kwani tafsiri ya ndoto hii inatakiwa kuwa dua yake afanye kwa wingi sana ili aweze kuepukana na ndoto zilizokuwa mbaya katika maisha yake. Kuota msala, aliota msala wa kusalia ni ishara ya ndoto nzuri kwa muotaji na ni dalili ya wema wa kufuzu katika kumcha Mwenyezi Mungu, isipokuwa atakayeuchana na kuunguza, hapo ni kujidhalilisha. Ni dhahiri kuwa atajidhalilisha katika dini yake na atajiingiza katika maasi. Kumuota mchawi, aliyemuota mchawi ni ishara ya ndoto mbaya na dalili ya muotaji kupata tabu. Muotaji atapata tabu na mitihani na kufanyiwa njama mbaya, lakini atakayeota amemkwepa mchawi, amebatilisha uchawi wake, basi ni ishara ya usalama. Uchawi unaweza ukamuota mtu mchawi, lakini nataka hapa kidogo mtu aelewe vizuri kwamba kuna mchawi unaweza ukamuota lakini akawa si mchawi. Usifikiri kila unayemuota kwamba mchawi yeye ni mchawi, wengine wanakuwa si wachawi. Ili lazima ulielewe, kwa sababu ndoto, kivuli cha mtu kinaweza kikabebwa kikaingizwa, na baada ya kuingizwa pale ukafikiria kwamba huyu ni mchawi, kumbe si mchawi, wewe unachezewa tu na kivuli chako. Mapambo, aliota mapambo ni ishara ya ndoto mbaya na dalili ya muotaji kuwa na marafiki wabaya na kufuata matamanio mabaya na kuzuia njia ya Mola wake katika kutekeleza yale ambayo Mungu amemuamuru. Kuota kufunga ndoa, aliota kafunga ndoa ni ishara ya furaha, kutengenekewa na dalili ya kheri kwa muotaji, na hasa ikiwa ndoa ile imefanyika katika maadili yaliyokuwa mema kabisa.
Ijumaa ya tarehe 24, Jumamosi ya tarehe 25 na Jumapili ya tarehe 26 mwezi wa pili kuanzia saa 9 alasiri viwanja vya Mbagala Zakhem. Sheikh Sharifu Majini ana ujumbe wako, anakualika wewe mwana Dar es Salaam kuhudhuria kwenye kongamano la hofu ya Mungu, Al-Khawf min Al-Jalil. Sheikh Sharifu Majini atakutana na wewe kutatua haja, shida, hitajio na kukupa tafsiri sahihi na mantiki ya ndoto unazoziota katika maisha ya kila siku, huku akishusha dua adhimu ya juu ya hali ngumu, kukwama kwa biashara zako, misukure, chuma ulete, na dua ya kuombea vijana ili wakae kwenye mstari ulionyoka. Fanya vyote, nenda kote, sema lolote, lakini moja tu uwe nalo, hofu ya Mungu. Ndicho anachokuja kukisisitiza kwenye kongamano. Tujumuike sote. Wabillahi tawfiq.
Tunapozungumzia ndoto ya kukimbia mauti au kuuawa, umeota usingizini unakimbia mauti au kuuawa.
Ndoto hii ina maana gani? Ni ishara ya ndoto mbaya na dalili ya muotaji kuwa ajali yake imekaribia. Dalili ya muotaji kuwa ajali yake imekaribia. Na unapozungumzia kufuatwa na shetani, shetani anakufuata. Shetani ni kiumbe mbaya. Shetani kiumbe huyu amelaaniwa katika dini zote, ashindwe na alegee kwa sababu ya maovu yake mabaya. Ndoto hii ni dalili ya muotaji ana adui anayemfuata na kutaka kumkhadaa na kumpambia ili apunguze amani zake zile za kheri anazozifanya, ikiwa unaota kwamba unafuatwa na shetani. Lakini kuna kuota kwamba maiti yu hai aliyekufa, aidha unamjua au humjui. Alimuota maiti yu hai na anamjua, akamwambia kwamba hakufa, ni ishara ya ndoto nzuri na dalili ya maiti yule kuwa katika hali nzuri huko ahera. Inaonyesha kwamba ndoto yule maiti aliyekufa anayekwambia kwamba hakufa ni ishara nzuri kwamba huko ahera yuko vizuri. Lakini ukaota kwamba nyoka amekusonga katika shingo yako, kakuzika kajivingira katika shingo yako, aliota kwamba amezongwa na nyoka shingoni mwake, basi ni ishara ya ndoto mbaya sana na dalili ya mwotaji hatoi heri, yani heri zake zile hatoi. Ukiota kwamba nyoka amekushinga wewe, mambo ya heri hujihusishi nazo katika mambo ya ibada. Lakini kuna mtu anaota kwamba anakunywa maji ya Zamzam ambayo Waislamu wanapoenda Maka huwa wanarudi nayo. Ni ndoto dalili nzuri kwa mwotaji kupata kheri na kupata anachokihitajia kutokana na nia yake, kwa kauli ya wacha Mungu na kauli ya waja waliokuwa wema. Kuwa juu ya ng'ombe, kuna mtu anaota kwamba yuko juu ya ng'ombe, aliota yuko juu ya ng'ombe ni ishara ya ndoto mbaya na dalili ya mwotaji ajali yake imekaribia, kwa kauli ya tafsiri ya ndoto. Kuingia mlangoni, aliota kaingia mlangoni ni ishara kuwa ndoto nzuri na dalili ya mwotaji kumshinda adui yake. Dalili ya muhitaji kumshinda adui yake kuingia katika mlango. Uso kuwa mweusi, aliota uso kuwa mweusi ni ishara kuwa mweusi na kavaa nguo nyeupe, ni ishara ya ndoto nzuri na dalili ya mwotaji kupata mtoto wa kike, kwa kauli ya tafsiri ya ndoto. Uso kuwa mweupe, aliota uso wake umekuwa mweupe sana kuliko alivyokuwa, ishara ya ndoto nzuri na dalili ya mwotaji ni mtu muumini wa kweli na wala hana unafiki. Kuota juu ya ngazi kwamba ni ishara nzuri. Umeona bwana, ni ishara nzuri kwamba unapanda daraja na mambo yako yatakuwa ni mazuri zaidi. Na ukiota kiza, aliota giza ni ishara ya ndoto mbaya na dalili ya muotaji ni mtu mpotofu. Lakini aliota kinyume na hivyo, yani mwangaza, basi ni mtu mwongofu ambaye huyu ameongoka katika maisha mazuri kabisa.
Ijumaa ya tarehe 24, Jumamosi ya tarehe 25 na Jumapili ya tarehe 26 mwezi wa pili kuanzia saa 9 alasiri viwanja vya Mbagala Zakhem. Sheikh Sharifu Majini ana ujumbe wako, anakualika wewe mwana Dar es Salaam kuhudhuria kwenye kongamano la hofu ya Mungu, Al-Khawf min al-Jalil. Sheikh Sharifu Majini atakutana na wewe kutatua haja, shida, hitajio na kukupa tafsiri sahihi na mantiki ya ndoto unazoziota katika maisha ya kila siku, huku akishusha dua adhim ya juu ya hali ngumu, kukwama kwa biashara zako, misukure, chuma ulete, na dua ya kuombea vijana ili wakae kwenye mstari ulionyoka. Fanya vyote, nenda kote, sema lolote, lakini moja tu uwe nalo, hofu ya Mungu. Ndicho anachokuja kukisisitiza kwenye kongamano. Tujumuike sote. Wabillahi tawfiq.
Tunaingia katika mtiririko mkubwa, na huu ni mtiririko wa mwisho kabisa ambao watu mliweza kuniuliza katika message ambazo mmekuwa mkinitumia kwamba baadhi ya wanyama ambao ukiwaota wanyama hawa wanaendana na bahati yako ipi, na wanyama hawa mfano ukiwa ni mtu wa kuvaa pete, ni pete ya namna gani ambayo inaendana na na bahati ya hawa wanyama ambao ukiwaota katika ndoto. Mfano, tunamzungumzia mnyama wa kwanza ni kondoo. Mtu ambaye atakuwa amemuota kondoo, na kondoo huyu ukimuota, kwanza asili yake ni moto. Ukimuota kondoo asili yake ni moto, na siku ya bahati ya kondoo huyu ni Jumanne, kila mmoja anaelewa. Na rangi ya bahati ya kondoo huyu ni nyekundu, lakini nyekundu unaweza ukaichanganya na orange pia. Na kondoo huyu unaweza ukavaa pete ya diamond ikiwa wewe unapenda sana kuotaota kondoo huyu, unaweza ukavaa pete ya diamond, ujue kabisa kwamba nyota yako inaendana na kondoo. Ukimuota mara kwa mara, tafuta pete ya diamond, bimaana alimasi, pendelea kuvaa pete hiyo ya diamond. Lakini unaweza ukamuota ng'ombe. Ng'ombe huyu ambaye ni asili yake ni udongo, unamuota ng'ombe mara kwa mara, na bahati yake ng'ombe huyu ni Ijumaa. Ijumaa ni siku ya bahati. Nishawahi kuzungumza hivi vitu na leo nimevirudia tena watu kwa sababu walikuwa wanavipenda. Na rangi ya pete ya ng'ombe huyu ambaye unapenda kuvaa emerald, ambaye emerald ndio rangi ya pete ya ng'ombe huyu ambaye wewe unatakiwa uwe ni mwenye kuvaa, wala usiwe na wasiwasi. Pete inayoendana na asili ya mnyama huyu anayeitwa ng'ombe na bahati yako. Lakini pia kwa mnyama ambaye anaitwa kaa, unaweza ukawa unamuota kaa. Siku ya bahati ni Ijumaa. Rangi ya bahati ni kijani na fedha, bimaana silver. Jiwe la pete ni moonstone, rangi ya nuru ya mwezi. Pete ambayo unataka kuvaa ukiwa unamuota mnyama kaa mara kwa mara, pete ambayo unatakiwa uivae wewe mara kwa mara ni rangi ya mwezi, nuru ya mwezi au lulu. Unatakiwa ujue kuvaa katika alama zile nne ambazo leo nitazizungumzia na kuendelea, tuko awamu ya nne. Lakini kuna mnyama anaitwa simba. Bahati ya simba ni nyota ambayo nyota yake ni ya siku ya Sunday. Asili ya nyota hii ni moto, na rangi inayotawala nyota hii ni goldi pamoja na nyekundu. Jiwe la pete ni sardonyx ambayo wewe unatakiwa uweze kuivaa. Lakini kuna mdudu anaitwa nge, ambaye huyu ni mdudu. Asili ya mdudu huyu ni upepo, na bahati yake ni Jumatano. Lakini pete yake ambayo unatakiwa uivae ni opal, kwamba wewe unamuota nge mara kwa mara, unatakiwa uvae pete ya namna kama hiyo. Kwa wale ambao wanakuwa wananiuliza kwa Sharifu Majini, pete gani ambayo itakuwa bora zaidi katika kuvaa, kwa sababu hayo ni mapambo. Watu wengi wanavaa, wanaopingana na wasiopingana wanavaa pete, na wala kuvaa pete si haramu, isipokuwa pete unatakiwa kuvaa, usivae zile pete za kishirikina au zile pete zinazotokana na majini, kwamba wanakuamrisha uvae hizo pete na kuwa sio nzuri. Ikiwa unapenda kumwota mnyama mbuzi mara kwa mara, maana yake nini? Asili ya mnyama huyu ni udongo. Siku ya bahati ni Jumamosi. Jiwe la pete yake ni garnet, ambaye huyu unatakiwa rangi ya bahati pia unatakiwa uijue hiyo ni Jumamosi, na unatakiwa uvae pete inayoendana inayoitwa garnet, ambayo hiyo ni pete maalumu utakuwa unaivaa inayoendana na mnyama huyu kama unamuota mbuzi. Naweza nikamzungumzia samaki, ambaye samaki kila mmoja anajua. Samaki huyu asili yake ni maji pia. Jiwe la pete ni jekundu, na siku ya bahati ni Ijumaa, na rangi ya bahati unaweza ukavaa zambarau, na nyota hii inatawala sayari ya Neptune, ambaye huyu unaweza ukavaa pete yake bila ya matatizo kabisa. Siku ya bahati yako, kila mmoja anataka kuuliza siku ya bahati yake kwamba mimi bahati yangu ni lini? Siku zote zinakuwa na bahati, hakuna siku mbaya wala hakuna siku nzuri. Siku nzuri ni pale wewe lile jambo lako unalolitaka likitimia, siku ile utaona nzuri. Na siku mbaya ni pale wewe lile jambo lako likakufika baya, ndio utaona kwamba siku hii ni mbaya. Mfano, kama wewe ni msanii unataka kwenda kurekodi nyimbo zako, angalia siku yako ya bahati ni siku gani ambayo ukifanya mambo yako yanakuwa ni yenye kutimia kwa kumtegemea Mola wako. Kama wewe unaomba kazi au kutuma maombi ya kazi, nenda siku ya bahati yako, kama vile nilivyozungumza katika zile siku ambazo zinakuwa ni za bahati kwa mtu. Kama wewe unataka mtu kumpiga mzinga, kwamba leo naenda kupiga mzinga wa pesa, nenda siku yako ya bahati, kwamba hii ni siku yangu mimi ya bahati.
Fuatilia siku za bahati, nilishazizungumza. Siku yako ya bahati nilizungumza herufi, nilizungumzia herufi A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, X. Kwamba siku yako ya bahati ni lini? Unaangalia siku yako, jina lako na bahati yake. Ukitaka mchumba, nenda kapose au kupeleka mahali siku ya bahati yako. Mipango yako, panga siku yako ya bahati, maana usije kuwalaumu watu, mimi nina mikosi, nina nuksi, ukamaliza waganga wote ama kuhama mahekalu kwenda kuomba sehemu na sehemu, kumbe zile siku zako unakuwa unazichezea. Mmekuwa mkinitumia message, oh si she, bahati yangu mimi ni siku gani na ina maana gani na kuna maana gani? Kuna siku maalum zile za bahati zenye asili, kwamba bahati ya mtu, kwamba kuna mnyama anatumika, kuna kondoo, kuna simba na pia kuna mshale, na hizi tunasema ni moto. Ukimtaja kondoo ni moto, ukimtaja simba ni moto, ukitaja mshale ni moto. Lakini kuna upepo. Ukisema upepo, tunazungumzia mapacha, tunazungumzia mizani, tunazungumzia ndoo, tunasema hizi ni moto. Na ukizungumza asili ya udongo, utamtaja ng'ombe, utataja mashuke, utataja na mbuzi. Ukizungumza asili ya maji, utataja kaa, utataja na nge, utataja na samaki. Kwa hivyo kila mmoja katika maisha haya ya ulimwengu ambayo tumekuwa tukiishi, Mungu amempa bahati yake na amempa maono yake katika ndoto ambazo anazoota. Tunapenda zaidi kuwaleta watu katika ndoto ambazo mmekuwa mkiota, ili tupate tafsiri sahihi kabisa ambayo mwanadamu kama mwanadamu anapoota ndoto na ikawa ya kweli kabisa, tukiitafsiri ndoto inaweza ikatoa tafsiri nzima ya maisha yako, kwamba wapi ulipo, umetoka wapi, unapoelekea ni wapi, nini ufanye, nini ukiache, nini ukichukue katika maisha yako. Ishi kama vile Mungu alivyokufanya uishi, usiishi kama fulani anavyoishi. Na ukiishi kwa hofu ya Mungu, kwa kumweka yeye mbele, utafanikiwa na utavuna mema ya nchi. Lakini kama ukikataa na kuasi, utakula maovu yako. Kula mema ya nchi ni kufanya ibada, kuwa mkweli, usiwe fisadi, usiwe mwizi. Ukiota ndoto, ndoto ziwe za ukweli, tukutafsirie kiukweli, tukufanyie maombi ya ukweli, utafanikiwa. Ndugu zangu, kipindi chetu kizuri sana cha ndoto zetu, naendelea kuwasisitiza kushiriki katika dua za kila Jumapili ofisini kwangu Mabibo mwisho pale. Ukifika mwisho uliza kwa Sharifu Majini, ni mtu maarufu, utanipata. Na pia jitahidi kuingia katika ukurasa wangu wa Instagram, andika Chifu Msopa Sharifu Majini. Facebook andika Chifu Msopa Sharifu Majini, utanifollow. Na WhatsApp natumia namba hiyo ya Voda, na jitahidi zaidi kunipigia badala ya kunitumia message, mpaka nikwambie tuma message, kwa sababu message ni nyingi, na usinilaumu kwa sababu kazi ni wito, najitolea mimi kwa ajili ya kusaidia Watanzania wenzangu na wanadamu wenzangu kama vile Mungu alivyotuumba ili kutekeleza wajibu wetu. Na kutakia utazamaji mzuri kabisa wa vipindi vingine vyote vilivyokuwa bora ndani ya Channel 10, kilichokuwa bora kabisa. Alamsiki, Mungu akubariki. Wakati kama huu na saa kama hii tutakutana tena. Asanteni sana.
Ijumaa ya tarehe 24, Jumamosi ya tarehe 25 na Jumapili ya tarehe 26 mwezi wa pili kuanzia saa 9 alasiri, viwanja vya Mbagala Zakhem. Sheikh Sharifu Majini ana ujumbe wako, anakualika wewe mwana Dar es Salaam kuhudhuria kwenye kongamano la hofu ya Mungu, Al-Khawf min Al-Jalil. Sheikh Sharifu Majini atakutana na wewe kutatua haja, shida, hitajio na kukupa tafsiri sahihi na mantiki ya ndoto unazoziota katika maisha ya kila siku, huku akishusha dua adhim ya juu ya hali ngumu, kukwama kwa biashara zako, misukure, chuma ulete, na dua ya kuombea vijana ili wakae kwenye mstari ulionyoka. Fanya vyote, nenda kote, sema lolote, lakini moja tu uwe nalo, hofu ya Mungu. Ndicho anachokuja kukisisitiza kwenye kongamano. Tujumuike sote. Wabillahi tawfiq.